Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakusogezea stori kutokea mahakama Hakimu Mkazi Kisutu. Ripota kwa nguvu Mikandaba Director Cartoons TZA. Ni kwamba mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu Mhandisi Baraka Mtunga mwenye umri wa miaka 43 pamoja na Rajabu Katunda mwenye umri wa miaka 42 kulipa faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kusambaza huduma ya internet bila kibali na kuisababishia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni TCRA hasara zaidi ya shilingi milioni 200. Pia washtakiwa hao wametakiwa kulipa fidia shilingi milioni 267 baada ya kuingia makubaliano na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka nchini yaani DPP kutokana na kukiri kwa makosa hayo. Hata hivyo, washtakiwa hao wamefanikiwa kulipa kiasi hicho cha fedha cha shilingi milioni 267 ambapo wameweza kuachiwa huru. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Kassian Matembele baada ya kupokea makubaliano baina ya washtakiwa na DPP ya kukiri makosa mawili ya kutumia mtandao kilaghai na kusababisha hasara kwa TCRA. Hakimu Matembele amesema kwamba mahakama imezingatia hoja za pande zote mbili, ambapo upande wa mashtaka uliomba adhabu kali itolewe na upande wa utetezi waliomba kupunguziwa adhabu kwa sababu washtakiwa wameonyesha busara ya kukiri makosa yao. Pia alisema kwamba kama washtakiwa watashindwa kutimiza adhabu hiyo, kifungo chao kitakwenda sambamba, kwa hiyo watatumikia kifungo cha miaka 2 gerezani. Hata hivyo, Hakimu Matembele alitupilia mbali ombi la upande wa utetezi lililowasilishwa na wakili Ajira Mlungula ambaye alitaka washtakiwa hao warudishiwe simu zao za mkononi mbili pamoja na kompyuta mpakato ama laptop kwa sababu hazikuwepo kwenye makubaliano ya DPP na pia vikuwa sehemu ya kesi hiyo. Awali, wakili wa serikali Wankyo Simon alidai ya kwamba baada ya kuingia makubaliano hayo na DPP, washtakiwa walipunguziwa mashtaka na kubakia na mashtaka mawili ambapo walikiri kuyatenda makosa hayo. Katika kesi hiyo inadaiwa ya kwamba kati ya Desemba 13 mwaka 2019 hadi Septemba 28 mwaka huu 2020 katika hifadhi ya taifa ya Saadani katika kijiji cha Kanjoo wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani na maeneo mbalimbali ya jiji ya Dar es Salaam, washtakiwa walisababishia TCRA hasara ya shilingi milioni 267. Katika kosa jingine inadaiwa washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walitumia mtandao kwa njia ya kilaghai, ambapo kwa nia ya kukwepa malipo halali ya kodi walisambaza huduma hiyo ya internet. Kwa story zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.